Katika dunia ya leo, mafanikio ya kifedha ni matokeo ya tabia tunazozijenga kila siku. Kuna watu wanaopata pesa lakini wanazitumia kwa matumizi yasiyo ya lazima, na kuna wengine ambao kwa kuwa na nidhamu na mipango madhubuti wanatumia pesa hizo hizo kujenga na kukuza uchumi wao kidogo kidogo na hivyo kufikia uhuru wa kifedha. Katika makala hii tutaangalia tabia muhimu ambazo unapaswa kuzijenga ili zikupelekee katika mafanikio ya kifedha. Sasa kabla tujaendelea mbele, naomba nikukumbushe jambo hili ya kwamba pesa ulizonazo leo ni matokeo ya tabia ulizonazo kuhusu matumizi, akiba na uwekezaji. Matajiri wana tabia za kimaendeleo zinazowawezesha kuzalisha na kuhifadhi utajiri wao. Wakati huo huo, maskini kwa upande mwingine wana tabia zinazosababisha kupoteza au kutumia pesa kiholela. Kila siku maisha yetu yanajengwa kupitia mazoea tunayojirudia mara kwa mara. Sasa ili uweze kubadili maisha yako, ni lazima ujifunze na kubadilisha tabia zako. Tafuta na ujifunze tabia hizi zinazosaidia kujenga utajiri na kuzifanya kuwa sehemu ya maisha yako ya kila siku. Sasa hebu tuingie kwenye tabia zinazokupelekea kwenye mafanikio ya kifedha. Zifuatazo ni tabia ambazo unapaswa kuanza kuzifanyia kazi leo ili kuboresha hali yako ya kifedha. Tabia ya kwanza ni ubahili au Waingereza wanaita frugality. Ubahili haumaanishi kuwa ni uchoyo, bali ni nidhamu ya matumizi ya pesa zako. Ni muhimu kupanga bajeti na kuhakikisha unatumia bajeti zako kwa makusudi na kwa uangalifu mkubwa. Je, unahitaji kununua kitu? Jiulize, je, kiko kwenye bajeti yako? Je, ni kipaumbele kwa sasa? Matajiri hutumia pesa zao kwa busara, wakizingatia bajeti walizojiwekea. Kama unataka kuwa tajiri, lazima ujifunze kuwa na nidhamu ya kifedha. Katika maisha ya kila siku, matumizi madogo madogo yanaweza kumaliza pesa zako bila wewe kujua. Unapotembelea mjini na kila mara unanunua vitu vidogo vidogo, unapofika mwisho wa mwezi unajikuta umepoteza pesa zako nyingi bila kujua zilipoenda. Hali hii ndiyo inayopelekea watu wengi kuwa maskini bila wao kutambua. Kwa hivyo, hakikisha unakuwa na nidhamu ya pesa zako kwa kupanga bajeti ili kwamba uweze kumanage pesa zako na ziweze kukupeleka katika kuwa na uhuru wa kifedha. Sasa tuingie kwenye tabia ya pili ambayo inakupelekea kwenye mafanikio ya kifedha. Tabia hiyo ni tabia ya kujilipa kwanza. Maanake ni nini? Mara unapopata pesa, jifunze kujilipa mwenyewe kwanza. Baada ya kutoa sehemu ya mapato yako kwa Mungu kwa kutoa zaka na sadaka, hakikisha kuwa sehemu fulani ya pesa unayoipata inahifadhiwa kwa ajili yako mwenyewe. Maana yake ni kwamba baada ya kuwa umetoa zaka na sadaka kwa Mungu wako, hatua ya pili ni kutenga pesa ambayo utaitumia kwa ajili ya akiba na uwekezaji. Pesa hii ndiyo itakayokusaidia sasa kukuza uchumi wako na kukufanya uelekee kwenye uhuru wa kifedha. Jilipe kwanza ni kanuni ya pili ambayo itakusaidia kuweza kufikia uhuru wa kifedha. Tenga kiwango fulani cha pesa kwa akiba na uwekezaji kabla ya kutumia pesa zako kwa matumizi mengine yoyote. Usingoje mwisho wa mwezi kuona kilichobaki ili kuweka akiba. Anza kwa kutenga akiba kwanza. Hii ni kanuni muhimu sana inayosaidia kujenga utajiri pole pole, lakini kwa uhakika. Sasa tuingie kwenye kanuni ya tatu inayokuwezesha kufikia mafanikio ya kifedha. Kanuni hii inasema jifunze kuweka akiba na kuwekeza. Maana yake ni nini? Usiweke pesa zako benki bila mpangilio. Badala yake, tafuta njia za kuwekeza ili pesa zako zizalishe faida. Hata kama una kiasi kidogo, weka utaratibu wa kuwekeza kwenye mifuko ya uwezeshaji, ya uwekezaji, biashara ndogo au miradi yenye faida. Unaweza kuamua ukaweka pesa zako hata UTT, ambapo zitaanza kuzalishwa polepole na wewe ukiwa unaendelea na kuwekeza zaidi na kuweka akiba zaidi. Kwa hiyo usiweke pesa zako benki ambako hazizai. Tafuta sehemu ambayo unaweza kuweka kwenye biashara au ukawekeza kwenye mifuko ya uwekezaji ili ziweze kuzaa zaidi. Sasa hebu tuangalie mfano mzuri wa namna ya kuweka akiba ambao mtu yeyote hata kama mwenye kipato kidogo anaweza akautumia na kuweka akiba. Kwa mfano mzuri ni kuweka shilingi 1000 kwa wiki na kuongeza kiasi hicho kila wiki. Kwa mfano, wiki ya kwanza tenga shilingi 1000. Wiki ya pili ongeza na kuweka 2000. Wiki ya tatu ongeza tena na kuweka shilingi 3000. Wiki ya nne ongeza kuweka shilingi 4000 na kuendelea na kuendelea na kuendelea katika mfumo huo. Utaratibu huu ukiendelea nao ndani ya mwaka mmoja utakuwa umeweka akiba ya shilingi 1,300,000. Sasa utaratibu huu mtu yeyote anaweza akafanya kwa sababu ni vihela vidogo vidogo ambavyo tumekuwa tukivitumia tu kwa vocha na vitu vingine. Weka wiki ya kwanza 1000. Wiki nzima inaisha unaweka 2000. Wiki nzima inaisha unaweka 3000. Wiki nzima inaisha 4000. Wiki ya tano 5000. Wiki ya sita 6000. Ukiendelea kuweka hivyo, unaweka hivyo, unaweka hivyo, utashangaa ndani ya mwaka mzima una shilingi 1,300,000. Tatizo ni kuwa watu wengi wanatumia pesa zao bila mpangilio mzuri, huku wakijinunulia vitu vya anasa kama vile simu za gharama kubwa, wigi za bei ghali na bidhaa za kifahari bila kufikiria juu ya kesho yao ya kifedha. Matokeo yake ni kuwa wanajikuta wakiwa na madeni na wanabaki wakilalamika kuwa hawana pesa. Kwa hiyo tabia ya tatu ambayo itakuwezesha kufikia mafanikio ya kifedha ni kujifunza kuweka akiba na kuwekeza. Sasa tuingie kwenye tabia ya nne ambayo itakupelekea kwenye mafanikio ya kifedha. Tabia hii ni tabia ya kujenga mali au assets zaidi kuliko madeni. Waingereza wanaita liabilities. Sasa kuna tofauti kubwa kati ya mali na madeni. Katika muktadha wa elimu ya kifedha ya mtaani, mali ni kitu kinachokuingizia kipato, wakati madeni ni vitu vinavyotoa pesa mfukoni mwako. Kwa mfano, kununua gari aina ya IST na kulitumia kwa matumizi binafsi kunaweza kuwa ni kutengeneza madeni kwako, kwa sababu litahitaji mafuta, matengenezo, bima na gharama zingine. Lakini gari hiyo hiyo ukilinunua kulifanya kuwa la biashara, kama vile kwa kutoa huduma ya Uber au Bolt au namna yote tu ya usafirishaji, basi linageuka kuwa mali kwa sababu linakuletea kipato. Kwa hivyo hakikisha unatengeneza asset zaidi kuliko liabilities. Na nimesema kwamba assets ni zile ambazo zinaongeza kipato zaidi, lakini liabilities ni zile ambazo zinatoa pesa mfukoni mwako. Umenunua kitu, badala ya kuongezea kipato, hicho hicho kinaanza kuchukua pesa mfukoni mwako, unaanza kukihudumia chenyewe. Sasa jambo la muhimu zaidi la kuzingatia hapa ni kwamba hakikisha kuwa kila unachonunua kinaongeza thamani kwa maisha yako ya kifedha. Usinunue vitu kwa sababu tu ya hadhi au kushindana na wengine, bali tafuta njia za kutumia rasilimali zako kukuza kipato chako. Sasa tunapokuwa tukielekea mwisho wa video hii, ninaomba tukumbushane kila ambacho tumejifunza katika somo la leo. Tabia zinazokupelekea kwenye mafanikio ya kifedha. Hapa tumeangalia kuna tabia nne. Tabia ya kwanza ni ubahili au frugality. Na nilisema ya kwamba ubahili sio uchoyo, bali kuwa na nidhamu ya pesa. Yaani pesa zako lazima uziwekee bajeti ili kuepuka matumizi yasiyokuwa ya lazima. Tabia ya pili ni tabia ya kujilipa kwanza. Na nikasema ya kwamba baada ya kuwa umetoa zaka na sadaka kwa Mungu wako, pesa iliyobaki kabla hujaanza matumizi yoyote, hakikisha unajilipa kwanza. Maana yake ni kwamba unatenga asilimia fulani kwa ajili ya uwekezaji na akiba. Pesa hiyo ndiyo itakusaidia sasa kuikusanya na kuwa pesa nyingi kwa ajili ya Matokeo na kwa ajili ya uhuru wa kifedha wa baadaye. Maana yake ni kwamba utaiwekeza ili ianze kuleta faida itakayokusaidia kukuza kipato chako zaidi. Na tabia ya tatu ni kujifunza kuweka akiba na kuwekeza. Pesa umeikusanya, usiweke tu benki. Hakikisha unaiweka katika mifuko ya uwekezaji au kwa kuianzishia biashara ili iendelee kuongezeka zaidi. Na nikasema kuna mifuko mingi ya uwekezaji, unaweza ukaamua kuweka pesa yako hata UTT ikaendelea kuzalishwa na kuletea faida. Au kama una kipaji cha biashara, fungua biashara au kitu chochote ambacho kitasababisha pesa yako iendelee kukua zaidi. Na jambo la mwisho nilisema ya kwamba hakikisha unajenga mali au Waingereza wanaita assets zaidi kuliko madeni, liabilities. Na nikafafanua ya kwamba tunaposema assets ni kitu chochote ambacho kinaingiza pesa mfukoni mwako. Kwa mfano, ukinunua gari, hiyo gari ukaifanya ikawa ya biashara, hiyo gari inageuka inakuwa asset kwa sababu itakuletea pesa mfukoni mwako. Gari hiyo hiyo inaweza ikawa ni liability, inaweza kutengeneza madeni kwa sababu kama utaitumia kwa matumizi tu ya kawaida, gari hiyo hiyo itachukua pesa yako mfukoni, utaweka mafuta, utalipia bima na vitu vingine. Kwa hivyo badala ya kukuingizia pesa, itaanza kuchukua pesa mfukoni mwako. Kwa hivyo hakikisha vitu vyote unavyokuwa ukinunua au vingi unavyokuwa ukivinunua vinakuwa ni asset, vinakuwa ni vile ambavyo vinaongezeka thamani au vinakuletea pesa mfukoni mwako. Sasa napokuwa nikielekea mwisho kabisa wa video hii, naomba nikuulize swali. Ni tabia gani kati ya hizi nne ambazo nimezielezea ambazo zitakusaidia kupata mafanikio ya kifedha hauna katika maisha yako? Andika hapa chini na mimi pia nitakufuatilia ili tuendelee kusaidiana zaidi na kujifunza zaidi tabia ambazo zitatusaidia tuende mbele zaidi katika kuelekea kuwa na mafanikio ya kifedha na hivyo kufikia uhuru wa kifedha katika maisha yetu. Asante sana kwa kutizama video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili watu wengine pia waweze kunufaika na maarifa haya. Asante sana na karibu katika video zinazofuata.